Anasema asalamu alaikum hapo studio. Hivi karibuni yametokea matukio mawili ya mauaji. Moja Poland, mtu mmoja akaingia msikitini na kuua watu 50. Tukio la pili ni siku ya Jumapili, siku ya sikukuu ya Pasaka, huko Sri Lanka, mtu mmoja akaingia kanisani na kuua watu 310. Sasa mimi nashangaa, nashindwa kupata jibu. Huyu aliyeua watu msikitini anaitwa mshambulizi. Huyu aliyeua kanisani anaitwa gaidi. Je, hapa kuna tofauti gani aliyeua kanisani na aliyeua msikitini? Ni Hassan Mwava huyu. Naam.
Wote ni magaidi, wote ni makatili. Isipokuwa vyombo vya habari vya kimagharibi, tendo linapofanywa na mtu ambaye si Muislamu, basi anatafutwa maneno ya kulipamba lionekane, na hata sio tu ameitwa mshambulizi tena akaambiwa na huyu alikuwa ni kichaa, alikuwa amechanganyikiwa. Lakini akilifanya Muislamu inaonekana kwamba alikuwa na akili timamu na alikuwa gaidi. Ni mambo yale yale kwa sababu hivyo vyombo vinavyotaja hayo majina ni vyombo vinavyotoka katika nchi zenye chuki na Uislamu.
Naam.
Unategemea wampe jina gani? Kwa hiyo ndio kama ile tunaposema bosi akichelewa kazini, ukiuliza unaambiwa hajafika. Lakini akichelewa mwenzangu mimi anaambiwa amechelewa. Bosi akitoroka kazini ameambiwa katoka kidogo. Lakini mfanyakazi wa kawaida akitoka hata kwenda kujisaidia anaambiwa katoroka. Haya ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa kwamba hayo mambo yako katika hali hiyo.
Naam, naam. Naam, asante.